Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi washabi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Endelea tafsiri ya Qur'ani ya Suratu Nahli katika aya 125 mwishoni kabisa mwa sura hii. Tunategemea insha Allah tutahitimisha leo sura hii. Aya hizi ambazo tunazisoma hasa hii ya 125 ni msingi wa asili ya da'wa ila Allah, na ndani yake aya zinazofuatia aya hiyo ni ulipizaji wa kisasi kwa wale wanaokosewa au kufanyiwa yanayopasa kulipiza kisasi, kwa mfano ambao wamefanyiwa wao yale makosa au maovu. Lakini vile vile Allah anaelezea ndani ya aya hizi kusubiri juu ya hayo masaib ni aula, kwa sababu fadhila zake ni nyingi ikilinganishwa na kulipiza kisasi. Kwa hiyo tukiangalia aya hizi zina mambo matatu makubwa. Ya kwanza, mwongozo wa watu wanaolingania dini ya Mwenyezi Mungu, namna ya kulingania. Lakini ya pili ni namna ya kulipiza kisasi. Ya tatu ni kusubiri juu ya masaib. Fayaqulu Allah tabaraka wa taala baada ya a'udhu billahi minash shaitan rajim, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal maw'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bilmuhtadin. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala mimma ya'muru nabiyihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ud'u ya Muhammad. Kwa maana amri hii ililetwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam awalan, thumma inda atba'ihi thania. Mwanzo ilimuhusu Mtume sallama, ikisha kwa wafuasi wake. Ud'u, ita, ila sabili rabbika, kwenye njia ya Mola wako, bilhikmati, kwa hikima, walmau'izati, na mawaidha, alhasana, yaliyo mazuri. Almufassiruna fassaru kalimatu alhikma bimaana wad'u shay'in fi mahallihi laiq, kukiweka kitu pahali pake kistahikipo, hiyo ndiyo maana ya hikma. Sasa katika hikima ya da'wa, katika kulingania da'wa, yatakiwa ulinganie kwa mawaidha, kwa hikima, yani iwe ile malinganio kwa mujibu wa unayemlingania. Watu wanatofautiana kiimani, waliokusha mili katika imani, wamo kwenye imani, wameshazoea uweko wako wao kwenye imani, na wale ambao sasa hivi ndio kwanza wameingia kwenye imani, na wale ambao hawako kwenye imani, na ambao wana dini nyingine wanazoamini. Tofauti kati ya ulinganiaji wa watu hao. Lakini pia watu ambao wana daraja fulani katika maisha ya dunia kuliko wenzi wao wengine, itatofautiana mfumo wa kuwalingania kwao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akaelekeza hapa baadhi ya hiyo miongozo, na ndio mikubwa. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasanati. Haya ni kwa wale waumini wasio shida, na hata baadhi ya makafiri, lakini wasiobisha. Unaweza makafiri wasiobisha ukawalingania kwa mawaidha mazuri na hikma, lakini wanaobisha hawa Mwenyezi Mungu amewekea Akasema wajadiluhum billati hiya ahsan, hata wao nao hao basi jadiliana nao kwa yale yaliyo mazuri. Ikitokea kuna watu wanabisha, basi wewe tumia maneno yaliyo mazuri ili kuwafikisha katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu katika hikima yake anasema wa in ahad min almushrikina istajaraka faajiru hatta yasmaa kalam Allah. Tazama Mwenyezi Mungu anafundisha kumfundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam na sisi. Aya hii inaingia katika mimbabi asalibi da'wa, kukubali kuwapa nafasi washirikina na ukawapa ulinzi kwa kukaa wakasikia maneno ya Mwenyezi Mungu. Tumefahamiana? Endapo mmoja wa shirikina atakutaka umpe himaya, mpe himaya mpaka asikie maneno ya Mwenyezi Mungu. Ikatokea kwa Wahashi mushrik ambaye kamuua Sayyidina Hamza radhiyallahu anhu kwa kuajiriwa na Hindu bint Utba ibn Rabi'a, mke wa Abi Sufyan, kwa kuwa kauliwa baba yake Utba wa Shaiba na ndugu yake Walid bin Utba katika ile vita ya Badr. Kauliwa Utba babake Hindu, akauliwa na Shaiba, akauliwa na Walid bin Utba. Sasa Hind akaamua alipe kisasi, akamuajiri Wahashi. Kazi yake moja tu kwenye vita Uhud, kama vikitokea vita, we kazi yako kwenda kumuinda Hamza. Ikawa yeye amepewa mkuki, kaufanyia mazoezi wa shabaha asikosee. Vitani hakupigana ila anamuinda Hamza, akamuua Hamza radhiallahu ta'ala anhu. Na Hind akapasua tumbo la Hamza, akakata kipande cha ini akalila bichi. Hind bint Utba ibn Rabi'a, mke wa Abu Sufyan. Sasa Wahashi anakwenda kwa Mtume sallama, anamwambia Muhammad, nataka unipe ulinzi nisikize maneno ya Mwenyezi Mungu. Wakati aya hiyo ishashuka hiyo, wa in ahada min mushrikina istajaraka fajiru hatta yasma kalam Allah. Mtume sama akamwambia, nilikuwa natamani nikutane nawe, si katika hali ya kutaka hifadhi, usikize maneno ya Mwenyezi Mungu, nilipize kisasi cha ami yangu Hamza. Mtume sasa alitaka alipize kisasi yeye mwenyewe, lakini ilipokuja hivi basi kaa usikize maneno ya Mwenyezi Mungu. Ndo Wahashi alipomuuliza Mtume sasa akamwambia, mimi nataka kuamini, kuna nini kinachonipa dhamana kwamba nikiamini mimi si wa motoni? Mtume sallama akamsomea aya 48 Suratul Nisa, inna Allaha la yaghfiru an yushrak bihi wa yaghfiru ma duna dhalik liman yasha. Mwenyezi Mungu hasamehe anamshikisha kwake na chochote, husamehe kwa isiyokuwa dhambi ya ushirikina anayetaka. Basi takamsawa akamwambia, la, hapo sijaona mimi, manake inawezekana mimi si katika anaotaka kunisamehe, maana kuna shauti hiyo. Aya ina shauti kwamba anaweza akasamehe atakaye, akakataa kusamehe baadhi nyingine, inawezekana simo, nitaaminije? Hapana. Akaambia basi kaa usubiri. Akakaa, ikashuka katika Suratul Furqan, Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar. Mwisho sahifa ya mwisho, ukurasa wa mwisho Sura Furqan, kuliobeba Sura Furqan, ukurasa wa mwisho, angalia huko katika zile kauli subhanahu wa ta'ala, wa ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Halafu aya mwanzo inaanzia ukurasa wa mwisho Sura Furqan nasema walladhina la yad'una ma'a Allah ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama. Halafu akaendelea illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Akamwambia bado kuna sharti, illa man taba wa amana. Sasa mimi nitubie ikawa sijafanya chochote chema nikafa, hiyo sikuingia huko. Inaonekana bado hii aya mimi haijanifaa kuwa nisilimu. Alikuwa dhaki, anasema bado hii aya kwa nilivyo mimi haijanipa kinga hii ya kusilimu. Jamani mpo? Akaambia basi kaa usubiri. Ikashuka katika suratu Zumara, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Akasema sasa barabara kwamba enyi, sema enyi waja wa Mwenyezi Mungu mliokuwa mmezifuja nafsi zenu, msikate tamaa na rehema Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu asamehe madhambi yote. Akasema hapo sasa sawa, ashhadu an la ilaha illa Allah. Qul in ahada, anasema wa in ahada min shirkina stajarak fajirhu hatta yasmaa kalam Allah. Wale walinganiaji muelewe hayo katika asalibi da'wa ni kumpa fursa mkafiri, ukamlinda ukampa himaya, akasikiza maneno ya Mwenyezi Mungu, ikawaje? Ikawa sababu ya kusilimu. Ud'u ila sabili rabbika bil hikma, katika hikma wal maudha, mpe fursa. Hikma ni ile kumpa fursa, ni hikma. Kumpa fursa ni hikma. Sio unaona wewe kafiri, wewe umeambiwa ni kuwe, wewe ndio ukasomea aya katika toba, unaambiwa kwamba labda utakapokuta popote faktulum haithu wajadtumuhu. Ya akhi, hujaambiwa hivyo, umemlingania. Useme la la la, faktulum haithu wajadtumuhu, ha, waueni mnapowakuta, wakamateni, wavukeni. La la la. Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu katika siku ya mwisho ya vita vya Mahandaki, watu wameshindwa kwa sababu ya mahandaki kupambana na Uislamu, kuingia kule upande wa Uislamu wakapambana nao. Lakini Amr bin Abdi Wud wakati huo ana umri wa miaka 80, labda tuseme kama Hussein yule pale. Lakini Amr bin Abdi Wud ana nguvu. Majamadari wale wa vita wa Maka wote wanamuogopa. Aliruka ale mahandaki na wenzake wawili. Sasa ikawa anasema man yubarizuni, nani atapambana nami? Mtu wa miaka 80 anatamba. Kuna watu kina Khalid bin Walid, Umar bin Khattab, watu wamekaa, watu man yubarizuni. Anajulikana Amr bin Abdi Wud ni mtu mmoja hatari mno, min ahli Makkah, maarufu Amr bin Abdi Wud. Man yubarizuni, hakuna mtu. Mtu asema nani atapambana naye? Watu wote kimya, ananyoka Ali anasema ana Rasulullah miaka 24. Hali yake wewe unaenda maji kwa miaka 80, wewe atakuua yule. Kila akiuliza tunasema watu kimya. Ali anasema mie mara ya tatu akaambia hali naogopa atakuwa, akamwambia Rasulullah mimi namuua yule. Sayyidina Ali bin Talib radhiallahu anhu akaambia nenda. Akaingia kwenye vita, anauliza Ibn Abdud, man anta? Akaambia Ali. Ali ibn Abi Talib akaambia la, bal an Ali ibn Abi Talib. Akaambia mtoto mdogo usipigane naye, aibu kupigana na wewe. Amr ibn Abd Wud anaambia we mtoto mdogo, aibu mimi kupigana na wewe.
Tuna pahali tunapataka, sikilizeni atakaposema Sayyidina Ali. Akamwambia nimeambiwa ukiambiwa, niliambiwa ukiambiwa mambo mawili unachagua moja. Ukikhiarishwa mawili unachagua. Akamwekea mzinga wa mtego. Lazima Ali asema upigane nami tu. Akaambiwa nimeambiwa ukikhiarishwa mawili unakubali moja. Akaambia kweli. Akaambia na kulingania useme la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Alijua hilo halitaki. Akaambia hilo hupata. Akajua la pili, akaambia sasa basi la pili njoo tupigane. Akaambia umepata. Unaona hekima ya watu wenye akili hiyo. Sayyidina Ali alikuwa dhaki. Sayyidina Ali alikuwa dhaki. Sayyidina Ali katika zama za ukhalifa wake kuna kitongoji walikwenda wakapigwa pigwa pigwa, nyang'anywa mali zao, wakachukuliwa watoto wakatekwa nyara na wake zao, twende, watu wakaondoka, hawakunyanyua mkono. Sayyidina Ali akasikia huko kumetokea kadhaa kadhaa kadhaa, akatoka na watu akenda akawakusanya wale waliobakisha pale kijijini, waliokuwa wamekimbia wamerudi wenyewe. Akawahutubia katika aliyoambia, akawaambia nimepata habari wamekuja watu wakakuvamieni, wakakupigeni, wakachukua wake zenu na wanenu, na nyie mmeridhika. Wameinamia chini. Akaambia basi mmekuja kuambia tu, nimesikia hiyo, kwa herini. Alipomaliza hotuba ile, watu wachukua panga wakaenda wakapigana, wakakomboa, wakateka na nyara, wakarudi kwao. Udu ila sabili rabbika bilhikma, hakuambia kapiganeni vipi nyewe watu nyewe wajinga. Kaambia nimesikia mmeridhika kuchukuliwa wake zenu na wenenu na nyewe mkapigwa. Sasa nani atakubali kuambiwa hivyo? Mungu atakubali kuambiwa hivyo? Lakini hikima za Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu katika fasaha yake akawaambia maneno yao, wakanyanyuka wote, wakaenda wakapigana, wakateka nyara, wakarudisha watu wao na mali wakachukua kule walikokwenda. Ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mau'izati alhasana wajadilhum. Almau'izati alhasana, haya ndiyo ambayo yana nafasi mau'izati alhasana katika kulingania. Allah subhanahu wa ta'ala alipomtuma Nabii Musa alayhi salam na ndugu yake Harun kwa Firaun, alimwambia idhhaba ila firauna innahu tagha faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Idhhaba, nendeni, ila firauna, kwa Firaun, innahu tagha, haki yake amechupa mpaka katika kuasi, matakabbar, lakini mkifika faqula lahu qawlan layyina, maneno laini. Fabirahmatin min Allahi linta lahum, iliyoletwa kwa Musa kuambiwa, Musa kaambiwa faqula lahu qawlan layyina. Musa kaamrishwa kwamba mwambieni Firauna maneno laini, lakini wale wanaozungumzia katika fadhaila za Mtume salama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Musa anamwambia faqula lahu qawlan layyina, lakini Muhammad anamwambia fabirahmati min Allah linta lahum, kwa rehema zitokanazo Mola wako wewe umewafanyia ulaini. Maana ulaini ilikuwa ni moja ya nini? Akhlaqi Rasul sallallahu alaihi wasallam ala nabi. Kwa hiyo almauidhatu hasana ndani yake ni lina. Na Mtume sasa wataalamu wa dawa wanasema ad-da'wa shidda wal-lina, ad-da'wa ashidda wal-lina. Ukisoma hiyo katika usulubi wa sasa dawa, maanake ulimwenguni kuna college of propagation. Katika vyuo vikuu vya Kiislamu kuna college faculty of propagation. Tumeelewana? Katika vyuo vikuu vyote vya Kiislamu kuna faculty maalumu ino chuo skuli ya nini inahusiana na mambo ya kulingania tu. Ukienda Azhari ipo, ukienda Madina ipo, ukienda vyuo vikuu vyote vya Kiislamu ipo. Sasa unasomeshwa ndani yake. Sasa adawa ashidda walina, kulingania, unalingania kwa ukali na ulaini, lakini Uislamu umetanguliza nini? Ulaini. Ulaini ni kwa mjinga. Kila mjinga alinganiwe kwa ulaini. Akishakuwa mwerevu ulaini unaondoka. Akishafahamu sasa anakaidi au anaasi au anapinga, ulaini huondoka. Inakuja nini? Ukali. Katika mifano ya ukali wa Mtume sallama, katika mifano ya ulaini ni yule mbedui aliyekojoa msikitini. Watu wanataka la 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 la, mwacheni, chukueni maji. Siku zile hakuna usati kama sisi, mwageni. Wakamwaga pale pokojoa, akaambia huu msikiti hawakojoi watu ndani yake. Ikawa ndo sababu ya nini? Kusilimu. Turejea Sayyidina Ali. Sayyidina Ali akamwambia Amr ibn Abdud na kulingania, ndio tunapokuwa tunapangalia hapo Yule kafiri kashaingia hata lolote la vita, lakini mwanzo Sayyidina Ali katangulia nini? Kumlingania katika dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi Waislamu hili neno sio kwamba lipo bure bure hapa, udu ila sabili rabbika bil hikma. Suala la kulingania lipo kila pahali unapoingia. Anza kumlingania Mwenyezi Mungu mwanzo, unapata fadhila za Mwenyezi Mungu. Tumefahamiana? Sio unakwenda pahali unatanguliza unaotaka, mwanzo mtangulize Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila kitu. Hatuna haja ya Amr ibn Aud na vita ilivyokwisha. Vita muhimu sana, Ali kamuua. Wanakisia baada ya dakika isiyopungua 50 walipigana mpaka ikawa hawaonani, watu hawawaoni, vumbi limetipuka kama ng'ombe wanaochezwa. Kilichokuja kujulisha kwamba ameshamuua ni takbiri ya Ali, la Allahu akbar, na watu wakasema takbiri, wakajua kwamba Ali ameshinda. Akamuua Amr bin Abd Wud. Amr bin Abd Wud akitajwa katika tarehe ya mashujaa wa Maka, Amr bin Abd Wud, kina Umar Khattab wote walikuwa wanakaa pembeni hivi, au unasikia mashujaa. Subhanallah. Angalia Mwenyezi Mungu, vijana hawa akawapa nguvu kiasi gani, lakini asili yake ni nguvu ya imani. Nabii Allah, mmesoma Surah Hud nyinyi. Nabii Allah Hud anawaambiaje watu wake katika aya 50 51 Surah Hud? Aya 50 51 Surah Hud anasema Mwenyezi Subhana, ya qaumi 52, wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaykum midrara. Hoja tunaangaliani, wa ya qaumi astaghfiru, enyi kaumu yangu mtakeni msamaha Mola wenu, thumma tubu ilaihi, ikisharejeni kwake itakuwaje? Yursilis samaa alaykum midrara. Wale walikuwa wanaishi majangwani, hata waletea mvua inaonyesha kwa mtiririko mzuri, inayobubujika vizuri. Wayazidikum quwwata ila quwwatikum, na atakuongezeni nguvu juu ya nguvu mlizonazo. Watu wa kaumu Hud walikuwa wakubwa, kwa hiyo zile nguvu walizokuwa nazo kina Ali, kwa mujibu wa kitabu hichi, zilitokana na nini? Zilitokana na nini? Iman, taqwa Allah, tauba ila Allah, istighfari ila Allah. Sasa sikiliza mwenzake Ali, kijana mwenziwe, mtoto wa shangazi yake Az-Zubair bin al-Awwam, wale wenzake Amr bin Abd Wud walivyoona Amr bin Abd Wud kashauliwa, wakaamua kukimbia kurudi sasa. Wakakimbia na farasi wao, farasi wanaitwa farasi asili, wanakimbia mbio, wanaruka yale mahandaki makubwa. Zubair akawafukuzia, Zubair akawafukuza kuwafuatia, akamwahi mmoja, mmoja akawa kuchupa shimo, mmoja akamkutia ndo anafyatuka ile ngamia farasi wake, akanyanyua upanga, alimchana yeye na farasi wake, akamtupa shimoni. Hizo nguvu mnazikisia vipi? Kisa sahihi kabisa. Zubair bin Awam anatupa upanga, anamchana yule jamaa na farasi wake, anamtupa shimoni. Radhiallahu ta'ala anhu. Hizo nguvu unafikiaje kama si nguvu za Mwenyezi Mungu za kiimani alizopewa za muujiza?
Min Allah subhanahu wa ta'ala. Ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mau'izati alhasana wajadilhum wal mau'izati alhasana, na mawaidha yaliyokuwa mazuri. Hii mawaidha alhasana, mawaidha yaliyokuwa mazuri. Wajadilhum, najadiliana nao wale waliokuwa si Waislamu, billati hiya ahsan, kwa yale ambayo ni mazuri. Usione wewe unamwamini Mwenyezi Mungu, unamtii Mwenyezi Mungu, ukamkuta mwenzako yoyote ukaanza kumbeza, bali nafasi yako wewe ni kumsaidia. Unsur akhuka dhaliman au madhuluma. Lakini hiyo ndio nafasi yako wewe ya kuwa umsaidie mwenzako kwa kumlingania atoke kule aliko. Katika habari ambayo hatuijui sinadi yake ilitokea wapi, ni kwamba mmoja wa vijana wawili waliokuwa wakifahamiana kabla kwenye masomo wakafarikiana baada ya muda, mmoja akawa mcha Mungu sana daia, na mmoja akawa habari zake mbaya. Wakakutana katika njia, basi yule daia baada ya kusalimiwa yule mwenzake akawa anamsub, anamtukana, ampa maneno makali kabisa. Yule anamsikiliza tu. Aliponyamaza alimuuliza maswala mawili tu: hivi kwa maoni yako mimi na Firaun nani mbaya? Akaambia Firaun akajiita Mungu. Akaambia na wewe kwa ucha Mungu wako na Musa nani zaidi? Bila Mwenyezi akaambia Musa mtume. Akaambia hivi wewe kwa elimu yako unajua alivyoambiwa Musa ni Mwenyezi Mungu, akienda kwa Firauna amwambie? Kumbuka alimwambia nini? Kamwambia fakula lahu qawlan layyina la. Akaambia vipi wewe ndio elimu yako hiyo? Akaambia kajifundishe kulingania, kwa heri. Kampoteza kuweza kumnasihi kwa sababu gani? Kamuanza kumsukumia maneno makali. Lakini mfano wa shida tuliopokea kutoka kwa Mtume salama, ulinganiaji wa ukali ulikuwaje? Ilipokuja ikaharamishwa hariri na dhahabu kuvaa wanaume. Mmoja wa masahaba alikwenda amevaa pete ya dhahabu, shaharamishwa dhahabu. Basi sijui ilikuwaje, kasahau sijui vipi, akavaa dhahabu. Mtume sasa akaambia hebu leta hiyo pete. Akavua yule jamaa akampa Mtume sallam. Mtume sallam akaichukua akaitupa. Unaona alichofanya Mtume sallam, aliirembea. Hakusema kitu, alirembea tu. Khalas. Kwa kawaida wewe kitu ukinyang'anywa na mzazi wako kikitupwa utafahamu nini? Hakifai. Sasa na yeye alipoondoka Mtume sallam wenzake wanamwambia chukua lakini usivae, kampe mkeo. Akawaambia kitu ambacho kachukua mikononi mwangu Mtume sallam akakitupa, mimi nichukue? Sikitaki. Angalia upeo wa imani za maswahaba wa Mtume sallama, lakini angalia upeo wa makatazo Mtume sallama katika daraja ya ulazima wa kukataza kwa namna ile. Tunaisoma leo hadithi kwamba aliyevaa dhahabu ilichukuliwa na Mtume sallama ikafanywaje? Kwa hiyo Muislamu yote hataweza kuivaa, maana Mtume sallama angekuwepo angemnyang'anya akaitupa. Muislamu yote mwanadamu asingefanya hivyo. Inna rabbaka, hakika Mola wako, huwa a'lamu, yeye ni mjuzi, biman dhalla, kwa yule aliyepotea, an sabilihi, akatokana na njia yake, wa huwa a'lamu, naye ni mjuzi, bilmuhtadin, kwa kuwajua wale ambao wameongoka. Tumefahamiana eh? Wa in akabtum, na mkijilipiza, yani mkilipiza kisasi kwa jambo mliofanyiwa, faaqibu, jilipizeni, bimithli ma uqibtum, kwa mfano ule ambao nyinyi mmefanyiwa ule ubaya. Bimithli ma uqibtum, kwa mfano ule ule ambao nyinyi mmefanyiwa ule ubaya au lile kosa, msilipize kisasi cha ziada.
Hakuna hiyo. Basi iwe kwa mfano ule ule, bimithli ma uqibtum bih. Wala in sabartum, na endapo mtavumilia, khairun, basi ni bora lisabirin, kwa wale wanaovumilia. Hiyo ni kheri, itakuwa kheri kwa wale wanaovumilia. Kwa hiyo kuvumilia kwa baadhi ya mambo tufanyiwayo ni aula kuliko nini? Kuliko kulipiza. Bwana mmoja alisema vibaya tu, kama vile sisi tukisema nasemana hivi, unamsema huyu, unamsema huyu, unamsema hivi. Akapelekewa salamu fulani, amekusema leo huko. Yule bwana alikuwa mcha Mungu, alim. Akachukua sahani akaijaza tende, akaifunga vizuri, akampa mjumbe, akamwambia mpelekee, mwambie namzawadia kutokana na wema alionifanyia. Hiyo nayo nini? Hiyo nayo hiyo ndo subra. Akachukua sahani yule mpelekaji akaipeleka kwa yule bwana. Ilipofika anauliza, kwa imekuwaje? Akaambiwa naam, anasema anakuzawadia kutokana na wema uliomtendea. Alikoma kusema watu. Kwa hiyo ujumbe ulikuwa umefika vizuri zaidi. Katika sababu nuzuli ya aya hii, wa in aqabtum faaqibu, ametoa Imamu Hakim na Baihaqi katika Dalaili wal Bazzari an Abu Huraira isnadi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam waqafa ala Hamza, kwamba Mtume sallallahu alisimama kwenye kiwiliwili cha Hamza siku aliyouliwa, hina stashhada, zama alipo kufa shahidi, wakad muthila bihi, na amefanyiwa vibaya sana kwa kule kupasuliwa na kupasuliwa. Fakala, akasema Mtume sasa, la umathilanna bisab'ina minhum makanak, akamwambia ya ammi, ewe la umathilanna, nitalipiza kwa namna hii watu 70 wao kwa we mmoja. Mtume sasa alikusudia awaue watu 70, awapasue kama alivyouliwa ami yake. Alimuuma sana ami yake Hamza. Hivi mnajua kwamba Sayyidina Hamza alisilimu kwa sababu ya Mtume sallallahu kufanyiwa maudhi? Sayyidina Hamza alisilimu, chanzo chake maudhi aliyosikia kafanywa Mtume sallallahu na Abu Jahl, katukana matusi makubwa mno. Anatoka kuwinda akaipata ile taarifa, akaja pale kwenye Darun Nadwa, wamekaa hapo wamekusanya. Basi hakumwambia chochote Abu Jahl, alimpiga upinde ule wa kutupia mishare, alimchana. Hamza alikuwa na nguvu, alikuwa shujaa. Wanasema muarikhina, Hamza alikuwa anainda simba kama Mmasai radhiallahu ta'ala anhu, katika mashujaa. Hivi mnajua nyinyi Waislamu hawakuweza kudhihirisha dawa na kudhihirisha ibada mpaka aliposilimu Umar na Hamza. Aliposilimu Hamza bado watu hawakuweza, bado angali wahaba. Aliposilimu Umar anasema, kwani tuficha dini yetu, tutokeni. Walikuwa watu 40. Walikuwa watu 40. Katika mbele ya safu akaka Umar, mbele ya safu akaka Umar, nyuma ya safu akaka Hamza, bainahum Rasulullah sallama, wanazunguka Maka, la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Watu wa Maka wote kimya, wakitizama kuna Omar na Hamza, nani atatoka? Hamza shujaa, Omar ndiyo pekee aliyehama Maka, akenda akatufu ile Kaaba mara 7, akawaelekea wakubwa wa Maka wamekaa kwenye Daru Nadwa, akawaambia anayetaka kumwacha mamake msiba na kumwachia mkewe uzuka na kuacha wanawe mayatima anifuate hapa, mimi nahama. Pekee alihama kwa namna hiyo, hakuna aliyemfuata. Unafikiriaje mtu huyo? Hakadha kanu shujaatihim, ndio kama hivyo ilikuwa ushujaa wao kina Hamza na Umar radhiallahu ta'ala anhu.
Hamza akauliwa. Majonzi makubwa, majonzi makubwa. Alikuwa na mtoto mmoja tu wa kike, Fatima binti Hamza. Fatima binti Hamza, Fatima mdogo, wananyang'anyiana. Ali anataka mlee yeye, Akili anataka mlee yeye, kila mmoja nane. Akaambiwa huyu ni wa Akili. Kwa nini? Akili kamuoa mama yake mdogo pamoja na Hamza, kamuoa mama yake mdogo, akasema ni haki ya huyu kulelewa ni mama yake mdogo. Radhiallahu ta'ala anhum jamia. Sasa Mtume sasa anasema nitalipa kisasi kwa watu 70 wao wao. Kasimama pembeni mwa jutha al-shahid huwa Hamza. Fanazala Jibril, akateremka Jibril alayhi salam, wa nabii sallallahu alayhi wasallam waqif, na Mtume sasa kasimama pale pale pembeni ya kilili cha Hamza. Bi khawatimi suratu Nahl, mwishoni mwa sura hii ya Nahl, ile hatuwezi soma ndani yake zikiwemo, ndo ilishushwa siku hiyo mwishoni mwa vita vya Uhud. Mtume sasa akasimama mbele ya kilili cha nani? Inasema wa in aqabtum faaqibu bimithli. Kwa hiyo alitakiwa uwe wangapi akiwapata? Ndo akasema basi nitakapomkutia popote Wahashi na mua. Ndo maana namwambia nilikuwa natamani nikukute, hutaki himaya yangu, uone nitakachokufanyia. Maana atakalipiza kisasi. Umeelewa maana yake sasa? Ndio maana Mtume akasema hicho, kwa sababu kaamrisho wa in aqabtum fauqibu mithlu ma aqabtum. Umefahamu asbabu nuzuli ya aya. Thumma al-Imam Tirmidhi kaiboresha hadithi ya al-Hakim an Abi Ka'b qala lamma kana Uhud, ilipokuwa siku ya Uhud, usiba min ansar 64, katika waliojeruhiwa siku ile ilikuwa ansari peke yao 64. Ansari peke yao wangapi? Wamahum wa min almuhajirina 6, ikawa muhajirina watu 6 tu. Wengi waliojeruhiwa siku ile walikuwa ni nani? Ansari 64 na muhajirina 6, wa minhum Hamza. Katika muhajirina miongoni mwao ni Hamza. Na katika waliouliwa katika muhajirina Mus'ab bin Umair, balozi wa kwanza wa Mtume sallama aliyokwenda Madina kuwasomesha Waislamu wa kule Qur'an na dini. Katika waliouliwa siku ile alikuwa anaitwa nani? Mus'ab bin Umair radhiallahu anhu, katika muhajirina, watu wa daraja ya juu kabisa, Hamza na Mus'ab bin Umair miongoni mwa waliouliwa. Na katika waliouliwa katika Uislamu ni Handhala radhiallahu ta'ala anhu. Handhala radhiallahu ta'ala anhu, nani anaweza kufanya Handhala? Nani? Nani sisi anaweza? Ndio maana Mtume sasa anasema la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba zangu, kwani hafikii mmoja wenu daraja yake hata lau angelitoa saizi ya ulima wa Uhud dhahabu, anatoa fi sabilillah yote, hawezi kufikia daraja ya mmoja wa masahaba Mtume Muhammad. Anasema la tasubbu ashabi. Ukisoma mbabi aqida unakutia kuna mlango maalumu wa subbi sahaba, kuacha kuwatukana masahaba tu. Sababu ukimsikia mtu anamtukana msahaba Mtume, kimbia, usiingie katika laana. La tasubbu ashabi. Sasa anakufa Hamza, anakufa na Mus'ab bin Umair. Handhala radhiallahu ta'ala anhu, siku ile vinaandaliwa vita, yeye harusi ndo kwanza siku ya mwanzo anaenda kuonja asali ya mzinga, yuko ndani kwake anapata taarifa watu wametoka kuelekea vitani. Akasema hata siku moja sikai, maana walikuwa na hamu watu ambao hawakupigana vita vya Uhud, vitokee vita na wapate fadhila kama vita vya Badri, na wapate fadhila kama za nani, vya watu wa Badri. Handhala na yeye akasikia, akasema hapana, mmekosa Badri nikose Uhud? Hapana, twende. Akaambia mkewe kwa heri. Katoka ndani, hakujitia maji, naye harusi kesha onja asali.
Umeelewa? Akaenda vitani, akapigana Handhala, akauliwa. Kauliwa Handhala. Wakati watu wanatafuta mashahidi wa Waislamu, wakamkuta Handhala ana maji kwenye nywele zake. Katika zile tanabu nabawi, katika zile habari anazotoa mitume sasa, miongoni mwa miujiza ya mitume, akasema ghasalahu almalaika, ghasalahu almalaika, Handhala kaoshwa ni malaika. Watu hawajui kuna nini kwani? Akawahadithia, akaambia huyu alipata taarifa kwamba tumekuja vitani, yeye kamaliza kula asali, hakukoka kaja vitani, kafa, malaika wamemuosha janaba huyu. Kwenda kuuliza mtu mkewe, akasema kweli. Sallu ala nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Handhala radhiyallahu ta'ala anhu akafa. Sasa faqalat al-ansar, maansar akasema lau kama la in asabna minhum yawman mithlu hadha lanuriyanna alaihim. Wakasema tukikutana nao tena siku moja kama leo tutawaonyesha. Ansari wamepanda moro, wasema tukikutana nao makafiri siku kama leo tutawaonyesha. Lanuriyanna alaihim, tutawaonyesha. Nani sisi? Watu wamepanda mori, hawasikii, wameuliwa watu wao 64. Falamma kana fathu Makkah, sasa tena vita ile ilifuatia mbele ya fathu Makkah. Ilipokuwa siku ya fathu Makkah, anzalallah, ili watu wasije wakapigana siku ile, kwa sababu hakuna kupigana tena. Ndio akatangaza hakuna kupigana hapa, amani tu leo. Tumefahamiana fathu Makkah. Allah akasema wa inna aqabtum faaqibu mithli ma uqibtum bih. Kwa hiyo riwaya zimetawatir. Kuna riwaya inasema viteremka katika vita Uhud na riwaya inasema viteremka katika fathu Makkah. Fa qala Suyuti, Imam Suyuti mmoja wa aliyekuwa ameandika kitabu cha Asbabu Nuzul wa dhahiri hadha ta'khir nuzuliha ay sura ila al-fath, anasema hii iliteremshwa baada katika fathu Makkah. Wa fil hadithi alladhi qablahu nuzul bi Uhud, na hadithi iliyotangulia ni kwamba iliteremshwa Uhud. Wa jamaa ibn al-Hissar bi anna nazati awwala bi Makkah, na kwamba anasema huyu ibn nani ibn kwamba hii sura imeteremshwa Maka, thumma thania bi Uhud, ikishateremshwa tena wapi? Uhud. Wa thalitha yawm al-fath, hala mane sura zilikuwa zikiteremka baadhi yao vipande vipande, Na sehemu ya tatu ikamalizia tena katika fathu Maka, tadhikira min Allah li ibadihi. Na tunaendelea hapa katika fawaidi alfiqhiyya, katika fawaidi alfiqhiyya, katika masuala ya kifiki ya Kiislamu yanayopatikana hapa, kuna maudhu kwenye hii wa in aqabtum faaqibu bimithli ma uqibtum, kama mkilipiza kisasi, mkijilipiza jilipizeni kama ambavyo nyewe mmefanyiwa. Tumefahamiana eh? Wameuliza watu katika fatawa ziko fatawa za zilizojibiwa na mmoja mmoja, zilizojibiwa fatawa daim, yani lajna daim lile ya Kiislamu, Ibn Taymiyyah, watu wamejibu hizo fatawa juu ya hoja kwamba mtu aliajiriwa kufanya kazi, lakini bwana wake anamcheleweshea malipo katika ile kazi anayofanya yeye, anachunga pesa. Je, ana haki ya kujilipa kwa kiasi ya haja yake ya ile pesa zake? Je, swala liko hivyo, ana haki ya kujilipa kwa kiasi? Manake ilitajwa kwa miezi minne ndo anamlipa, kila miezi minne ndo anamlipa. Je, ana haki ya kujilipa kwa zile pesa madamu yeye anafanya kazi ya kukusanya pesa? Fatwa zenu zinaonaje hapo na wazuoni? Ajilipe? Ha? Ajilipe haki yake? Mbona mseme?
Ajilipe. Jazakumullahu khaira. Asijilipe, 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 asubiri alipwe, asubiri alipwe na asijilipe. Akijilipa ni kosa, atakuwa amefanya khiana. Mtume salama akastadili kwa kuambia adil amana ila man atamanak wala takhun man khanak, irejeshe amana kwa aliyekuamini, wala usimfanyie khiana aliyekufanyia khiana. Kwa hiyo ile kuchukua ile mali ukajilipa ni khiana, kwa kuwa kafanya khiana kutokulipa kwa wakati. Mtume kahesabu ni nini? Ni khiana. Umeelewa eh? Kwa hiyo ndani yake katika ile fauqibu mithlu ma bimithli ma uqibtum, haingii kujilipiza kwa mshahara ambao ungelipwa kwa kuchelewa. Wamejibu katika Lajna Daim ya Kiislamu kwamba kinachoweza kufanyika pale ni kukadimu shakwa. Ikiwa ushakuwa unateseka sana na umemnasihi hajafanya nini, unakadimu shakwa, unaweza ukapeleka kwenye mahakama ambayo itawasuluhisha. Ibn Taymiyyah aliigawa mafungu mawili. Fungu la kwanza akaliweka katika huquqi adh-dhahir, kaweka katika huquqi adh-dhahir katika fatwa yake. Huquqi dhahir, mfano mwanamke yeye hapewi chakula chake na wanawe na mumewe na kila kitu. Ikachukuliwa hoja ya Hindi binti Utba ibn Rabia, mke wa Abu Sufyan, alikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, Rasulullah, Abu Sufyan mimi hanipi chakula na wanangu. Mtume sasa akamwambia, chukua kinachokutosha wewe na wanao. Kwa hoja hii, kwa upande wa wanawake kwenye nafaka ya juzu, umeelewa hiyo? Hii inajuzu kwa sababu ndio alivyojibu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini kwa upande wa wewe unayelipwa haijuzu. Tumeelewana? Naam. Tuendelee. Thumma qala tabaraka wa taala, wasbir wama sabruka illa billah. Mwenyezi Mungu anamwambia navumilia, na haikuwa uvumilivu wako isiwe, yani ile kuvumilia kwako isipokuwa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani vumilia, anaambiwa mtu sasa. Kwa nini kaambiwa hili? Kwa sababu ya yale aliyopata miongoni mwa udhi makubwa kwa jamaa zake wa Maka. Wasbir wama sabruka illa billah wala tahzan alaihim. Katakiwa yeye asubiri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini asiwahuzunikie kwa yatakawakuta. Wala taku fi dhaiq mimma yamkurun, wala usiwe mwenye kudhikika nafsi yako kutokana na yale wanaofanya hila. Usijidhiki kwa sababu ya hila wanazofanya. Wala taku fi dhaiq, wala usiwe katika dhiki, mimma yamkurun, kutokana na yale wanaofanya hila. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, ma'al ladhina taqaw, yuko pamoja na wanaomcha yeye, wanaomwogopa. Walladhina hum muhsinun, na wale ambao wao ni watenda wema. Wa sadakallahu alazim. Mwenyezi Mungu atulipe kwa kila herfi kama ambavyo ameahidi kuwalipa wanaosoma kitabu chake tukufu. Atujalie baraka ya elimu tuisomayo na atuwezeshe kutekeleza hukumu za kitabu chake kwa kadiri ya alivyotuelekeza inshallah. Allahumma amin. Tuishie hapo na sura imeisha, tutaanzia inshallah katika ijayo Suratul Isra biidhnillah ta'ala.